Wasarraha shaykhani, wameweka wazi mashekhe wawili, ndo ashaykhani, mashekhe wawili, fi hadithi Aisha, katika hadithi ya mama Aisha. Mashekhe wawili nani nani? Al-Imam Bukhari nani? Muslim. Bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, ba'atha munadiyan, alituma mwenye kunadi, fanada bidhalik, akanadi kwa hivyo. Vipi? As-salatu jamia. Qala Ibn Daqiq al-Eid, amesema al-Imam Ibn Daqiq al-Eid, hadha al-hadithu, hii hadithi hii, hujjatun, ni hoja, liman istahabba dhalika, kwa yule ambaye mwenye kupendekeza jambo hilo. Anasema waqad ittafaqu, wameafikiana wanachuoni, ala annahu la yuadhanu laha, kwa sala hiyo haiadhiniwi, haina adhana, wala yuqamu, wala hapakimiwi. Asa ajabu wewe, utasikia watu wamepata mwezi ujue, utasikia adhana Allahu akbar Allah, saa 6 adhini. Kunani? Ajua ni mpatwa hapo. Haka naambia adhini bwana, si aseme tu as-salatu jamia bas. Waqala Ibn Qudama fi al-Mughni, na akasema Ibn Qudama katika al-Mughni, wayusannu, na inasuniwa, an yunadia laha, inadiwe hiyo swala, as-salatu jamia. Maana yake nini? Ay ijtami'u, kusanyikeni kwa ajili ya hiyo swala. Al-Imam Ibn Baz rahimahullah aliulizwa, je, hii as-salatu jamia tuseme mara ngapi? Akasema wasunna, nimeandika sunna lilmunadi, yule mwenye kunadi, an yukarrira dhalika, alikariri hilo, hatta yadhunna, mpaka adhanie, annahu, kwa hakika yake, asmaa nnasa, ametayari ameshasikilizisha watu wamesikia. Walaysa lidhalika haddu mahdudin, jambo hilo halina mpaka maalumu, fima na'lam, katika yale ambayo mimi nafahamu. Sheikh Ibn Baz katika fatwa zake alipoulizwa, mpaka katika mawaqi iko sawa na kadhalika. Ndio msimamo wa Imam na wanachuoni wote wako hivyo. Waqala aidan, na vile vile akasema, wala yusannu laha, wala hisuniwi hiyo swala, adhanu adhana, wala iqama wala iqama, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hakika mtume sallallahu alayhi wasallam sallaha, aliswali swala hiyo bighairi adhanin, pasina na adhana, wala iqamatin wala iqama. Haya maneno ameyazungumza nani? Al-Imam Ibn Hajar katika Fathul Bari juzuu ya pili karatasi 533, sawa, fi al-juz' athani safhata 33 wa 500, sawa. Kadhalika huyo ni mshafi, sawa, na kazia hapo na kanyundo. Kadhalika amezungumza al-Imam Ibn Qudama, huyo ni Muhanabila huyo, sawa, katika Mughni, yeye juzuu ya pili karatasi ya 274 Ibn Qudama. Sasa leo atokea mtu ajaadhini swala hii, kadhalika imeshatangulia hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuadhini, alimwambia yule mwenye kunadi aseme vipi? As-salatu jamia. Ajaadhini au mtu aseme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, makosa. Na dalili tayari kashapewa hizi, lakini atasema vipi? Hawamvikanzo hao, kila kitu haram, kila kitu bid'a. Kweli tumesema bid'a? Hapana, si tumezungumza kwa hoja, na wewe pinga kwa hoja, lete dalili, eka vitabu kwenye meza, usiongee tu maneno, sawa. Usiongee alkalamu alfarigh, maneno matupu ambayo hayana dalili. Sisi tumeongea maneno kwa dalili na tumekutajia karatasi na juzuu waliozungumza na chuoni, kadhalika hadithi na nambari tumekutajia. Hasa limebakia nini yani? Una hoja gani wewe ambao waweza kuleta hapa kwa swala hii yaadhiniwa au kufanya kitu kingine katika vitu vya viroja? Kweli utabakia na dalili? Tuletee basi, kabla hatujaondoka darasani tutakusubiri hapa. Kwa swala hii haiadhiniwi wala haina iqama. Na ukifundishwa jambo kama umekosea sema jazakallahu khairan, hata kama nikisirisiri, hata usiniambie mimi, nenda huko kwenye migomba ukaseme haya, haina haja mimi kuninadi. Lakini kubali, acha ukaidi. Kwa lugha ile ya kwetu kule tunasema acha ukinzi, usiwe mkinzi. Haya, tuondoke hapa, ilikuwa na kazia. Nambari 5, alqiraatu fi salati alkusuf, kisomo sasa katika swala ya kupata kwa jua na mwezi. Ai maana yake naweza kusema ai maana yake Yani qira'ata al-imami, pia za kusema hivyo au sema ai, maana yake qira'atu al-imami jahriya, akusudia kisomo cha imamu kusoma jahriya. Kwa yani jahriya tunasemaje Kiswahili, tunasema vipi? Si kisiri yani sijui Kiswahili tusemeje, lakini kwa sauti, yani tuwasoma asikia kama vile swala nini magharibi na isha, kwa sababu Kiswahili nacho lugha finyu kidogo. Amma sirriya, hii sasa ikubali, au asome imamu kisiri. Sasa ni ipi ipi, yani iko vipi, yani swala ya swaliwa vipi, yani kisomo chake, yani tushajua inavyoswaliwa, kisomo chake inakuwa vipi, kisiri au kidhahiri, yani kudhihirisha jaharia. Qala al-Bukhari rahimahullah, amesema Imam Bukhari Allah mrehemu katika Fathu Bari juzu ya pili karatasi ya 549, babul jahri, huu ni mlango kuhusiana na nini? Kudhihirisha bilqiraati, kisomo, fi salati al-kusufi, katika swala gani? Tukikubali na msimamo wanachoona lugha kuwa kusufi ni jua, kwa ina maana itakuwa nini? Kudhihirisha katika swala ya jua, kupatwa kwa jua. Tukienda na msimamo kwa kusuf, na ndio alikuwa nao Sheikh, kusuf ya kusanya nini? Mwezi na jua. Kwa ina maana utadhihirisha katika nini? Mwezi na jua. Thumma dhakara haditha Aisha, kisha al-Imam Ibn Hajar akataja hadithi ya Aisha, jahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alidhihirisha Mtume sallallahu alayhi wasallam fi salati al-khusufi, katika swala nini? Kupatwa kwa jua na mwezi. Au kusema kupatwa na jua tu, kwa sababu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam haijawahi kupatwa jua na mwezi isipokuwa mara moja. Tena ilikuwa nini? Ilikuwa ni jua tu. Sawa, katika mwaka wa 10 au wa 9 alipofariki nani? Mwanawe Ibrahim. Basi kwa ilikuwa hii alipodhihirisha ilikuwa katika swala ya kupatwa kwa jua. Kwa alidhihirisha fi salati al-khusufi biqiraatihi, kisomo chake alikidhihirisha hicho kisomo cha nini? Cha kupatwa na jua au mwezi. Hadithi nambari hiyo hapo 1065. Qala Ibn Hajar, amesema al-Imam Ibn Hajar ash-Shafi'i rahimahullah, ustudilla, pametolewa dalili, bihi, kwa hadithi hiyo, ay bihadha alhadithi, kwa hadithi hii, ala aljahri, kuhusiana na kudhihirisha, fiha, ndani ya swala hiyo, binnahari, katika nini? Mchana. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupatwa na jua wala mwezi isipokuwa mara moja, tena ilikuwa ni jua. Kwa wasema Imam Ibn Hajar, pametolewa dalili kwa wanachuoni kwa hiyo swala ya kupatwa na jua idhihirishwe kisomo chake tena mchana. Huo ni msimamo wanachuoni. Kuna siku, sio sehemu sihitaji, ilipatwa jua kwanza, bwana alifanya vituko hao. Hey, hivyo vituko pia sivitaji. Yaani katika hivyo vituko vya kutaja, yani hao hawakuadhini, lakini hivyo vituko walivyovifanya, hey, Allah aongoze. Kisha sasa katika hiyo swala, na sisi ilikuwa na bado ni wadogo, hatujui chochote. Hiyo swala sasa ajabu ajabu, yani kwanza haikuswali, kwanza alikuwa hadhihirishi imamu, yani ajabu, yani sijui ile swala vipi. Lakini baadhi ya wanachuoni wanaona kuwa swala ya kupatwa na jua hawafanyi nini, hudhihirisha, haina shida. Lakini msimamo ambao wanachuoni wengi wanasema nayo inadhihirishwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi kwa wazi amedhihirisha. Twende. Thumma qala, kisha akasema waqad warada aljahru, na kwa hakika imekuja, warada jaa, imekuja kudhihirisha, fiha, katika swala hiyo, an Ali, kutoka kwa Ali marfu'an, hadithi marfu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mawqufan, mawquf, na hadithi mawquf, akhrajahu Ibn Khuzaima wa ghayruhu, amepokea al-Imam Ibn Khuzaima na mwingine. Lakini tena nyingine inakuwa ni kauli ya sahaba, lakini inakuwa ni hoja. Waqala bihi, na amesema kuhusiana na kauli hii, sahiba, akusudia vipi? Wawili. Barakallahu fikum. Sahiba maana sahibani, sahiba Abi Hanifata wa, yani wafuasi wawili katika wanachuoni wa Imamu Abu Hanifa, wa Ahmad, na Imamu Ahmad, wa Ishaq, na Ishaq ibn Khuzaima, wa Ibn al-Mundhir, wa ghayruhum, na wengineo, min muhaddithi, asli kwa nini muhaddithina, Min muhaddithi Shafi'iyyati, katika wanachuoni wa hadithi ya Kishafi, wa Ibn al-Arabi, huyu ni Malik. Kuna Ibn Arabi pasina na maarifa, yani nakira, huyu ni mulhid, wanachuoni wamemkufurisha sana, sufi khurafi, ni kuburi, lina mashairi mpaka yani ya kufuru, ana ghulu, sawa, mulhid. Kisha kuna Ibn al-Arabi kwa alif na lam, huyu ni Malikia, ni katika ahli sunna wal jamaa, pia ni katika wanachuoni wakubwa katika nini, lugha. Kwa anasema wa Ibn al-Arabi min al-Malikia, kadhalika al-Imam Ibn Arabi katika Malikia. Thumma dhakara alladhina qalu bil israr. Ngoja hao huko walotajwa mpaka hapo kwa Ibn Arabi Malikia, hao wanakusudia msimamo wao ni upi? Msimamo wao kwa nini? Swala ya kupata na jua pia afanya nini? Wadhihirisha kisomo. Sasa hapa anasema thumma dhakara, kisha akataja Imam bin Hajar alladhina ambao qalu, wamesema bil israri, uisome kisiri, wa adillatuhum wahiya, na dalili zao wahia, maana yake ni dhaifa, ni dhaifu, ndio wahia, dhaifa, dalili zao ni dhaifu. Thumma qala, kisha akasema wa ala taqdiri sihhatiha, na juu ya kukadiria usahihi wake hoja zao, fathabata aljahru, imethibiti kudhihirisha, maahu, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qadrun zaidun, kiasi cha kuzidi. Hadithi hizo ambazo amezitegemea pia kuna kiasi kimezidi kinadhihirisha kuwa alidhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fal akhdhu bihi aula, basi kuchukua kwa msimamo huo ni bora zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha, tuende na msimamo huo. Maneno hayo amezungumza katika Fathul Bari. Wala tuqra'u al-fatihatu, wana msimamo mwingine hapa tushamaliza. Kwa yeye ametilia mkazo kwa hii swala ya kupata na jua, nayo utafanya nini? Imamu atadhihirisha, na ndio msimamo wanachuoni wingi. Lakini wako baadhi ya wanachuoni wachache, sawa, ambao nawadir wenye kusema kuwa swala hapa hatuko katika mwezi, mwezi hakuna khilafu kupata kwa mwezi, wanachuoni wote wasema nini? Usome kwa kudhihirisha, kwa sababu ni usiku, sawa. Lakini huu mchana ndio shida hapa, sawa. Lakini kauli zenye nguvu na hoja ni kuwa utadhihirisha, na lau mtu ataisoma kisiri, basi sisi hatutomfanyia ukaidi na kuvutana, kwa sababu la shamahata fi masaili ijtihadiyya fiqhiyya, hakuna kuzozana katika masuala ya kujitahidi. Lakini tunamwambia iliyo aula na bora zaidi kusoma nini? Kudhihirisha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam jahara bihi, alidhihirisha. Sawa, imeleka. Naam, tayib. Wala tuqra'u al-fatihatu ba'da, ili jambo jingine, wala haisomi suratul Fatiha ba'da ar-ruku'i al-awwal, baada ya rukuu ya mwanzo. Yani imamu akisharukuu pale ile rukuu ya mwanzo, akirudi tena juu, anasema shekhe asisome tena suratul Fatiha, afanye nini? Wa inna maana si vinginevyo, yusil au yuwasilu, ataunganisha qira'at al-Qur'an, kisomo cha Qur'an. Maana yake usome sura nyingine. Kama ulisoma Baqara, ukija juu sasa, ukisimama usisome Fatiha, uendelee Ali Imran. Huu ni msimamo baadhi ya wanachuoni, lakini wanachuoni wengi akiwemo Sheikh Ibn Baz na wengineo wengine wengi wanasema hapana, utasoma Fatiha zote, kwa sababu kila rukuu wanasema ni rak'atu mustaqillatun, ni rakaa yenye kujitegemea. Kwa msimamo wa sawa wanasema ni kusoma baada ya rukuu ile ya kwanza, pia ukirudi tena usome nini? Usome tena suratul Fatiha. Al-Imam Al-Sheikh Ibn Baz rahimahullah hivyo ndo alitoa fatwa ambayo wanachuoni wengi wamekwenda nayo, wa alayhi al-amalu bi ahli al-ilm, na juu yake ndo wanachuoni wanafanyia kazi. Sawa. Kwa hiyo sisi tutakwenda na msimamo kwa watu wasoma nini? Sura Fatiha katika ile rukuu ya kwanza na rukuu ya pili. Tutamkhalifu hapa Sheikh, si ni masuala ya kifiki. Wakadhalika baada ar-ruku'i thalith, na vile vile katika rukuu ya tatu bado anakazia naye katika ile rukuu ya tatu, akusudia rukuu ya tatu ipi? Katika ile raka ya pili, si kuna rukuu mbili pale? Ile ukisoma Fatiha rukuu ya kwanza, ukirudi tena rukuu ya pili usisome sura Fatiha. Kama kule ulisoma Ali Imran, uendelee na sura nyingine An-Nisa, sawa, lakini usianze sura Fatiha. Na wanachuoni wengi wamekhalifu jambo hili, wasema hapana, kwa sababu riwaya imekuja vipi ile riwaya? Thumma fa'ala mithla ma fa'ala fi al-ula, alifanya au kama alivyosema yule sahaba, alifanya kama alivyofanya katika nini, raka ya mwanzo. Kwa raka ya mwanzo alisoma nini? Alisoma Fatiha, na ya pili atasoma Fatiha.
Ndio hivyo. Kwa ile raka, ile rukuu ya tatu, fi rak'ati thania, katika rakaa ya pili asisome surat Fatiha, lianna kulla rak'atin, kwa sababu kila rakaa tuqra'u fiha al-Fatihatu, inasomwa ndani yake suratul Fatiha marratan wahidatan, mara moja tu. Huo ndio msimamo wake. Walam yathbut an rasulillah, na wala haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qara'aha, kuwa alisoma hiyo Fatiha ba'da ar-ruku'i al-awwal, baada ya rukuu ya mwanzo. Qalat Aisha, amesema mama Aisha, thumma qama, kisha akasimama, fa atala al-qiyam, akanini, akarefusha qiyam, hakutaja surat Fatiha. Raji, rejea Fathul Bari. Na huu ni msimamo ambao ameelezea nani? Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari. Lakini na sisi tunaokhalifu msimamo huu, kwa sababu baadhi ya wanachuoni wanasema utasoma suratul Fatiha. Kwa hiyo sisi tutasoma suratul Fatiha, na akitokea mtu hakusoma suratul Fatiha usimlaumu, hakuna shida, kwa sababu ni msimamo baadhi ya wanachuoni. Tayib, yani nitaka nifikie sehemu kesho nikija tumaliza, acha tusonge. Waktu salati al-kusuf, tuko sawa? Nani atatupa summary hapa hii swala? Nani atatupa summary? Summary ya hii swala yani alhasil iko vipi? Tumesema kwanza hukumu yake ni nini? Ni wajibu au ni sunna yenye kugotezwa? Sawa. Sifa yake rakaa mbili yenye rukuu nne na sijida ngapi? Nne. Sawa. Pataadhiniwa hapaadhiniwi? Hapaadhiniwi. Patakimiwa hapakimiwi? Kama wale vijana, patachimbika hapachimbiki? Hapachimbiki hapa. Hapaadhiniwi wala hapakimiwi. Sawa. Kama utachimba utachimba nje, lakini ndani ya msikiti uchimbi kitu hapa, tutakutoa. Sawa, tuenda na msimamo huo. Haya, siku swala ya kupatwa na jua tutadhihirisha, tudhihirisha? Kauli anachoniinga sema tutadhihirisha. Aha. Tuko pamoja? Naam, tayib. Haya. Je, katika rukuu zote nne tutasoma sura al-Fatiha au tutatosheka na rukuu ya kwanza na rukuu ile nyingine ya tatu? Naam. Tutasoma sisi somo yetu. Sawa, sisi tutamwacha, tutamkhalifu hapa Sheikh. Allah muhifadhi. Kwa hiyo ndio summary ya hii swala. Sawa? Haya, tuendelee sasa. Waktu salati al-kusuf, wakati wa kuswalia swala hii ni wakati gani? Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar. Kwa nini anamnukuu sana Ibn Hajar? Kwa sababu hili tukio amelipokea nani? Al-Imam Bukhari peke yake katika hii sifa. Qauluhu, kauli yake aliposema faqumu fasallu, simameni basi simameni musali. Istudulla bihi, imetolewa dalili kwa hadithi hii ala annahu la waqta, kwa hakika ilivyo hali na shani ilivyo, la waqta li salati al-kusufi muayyani, hakuna wakati wa swala hii ya kupata kwa jua na mwezi wakati maalumu. Kama ati kuna wakati maalumu ndio muswali, hakuna. Lianna salata, kwa sababu hii hakika hii swala uliqat biru'yatin, imefungamanishwa na nini? Kuona lile tukio. Mwezi ukionekana tu unatakiwa muswali, isipokuwa Allahumma, isipokuwa kama ile juzi wanachuoni wakatoa fatwa mapema baada ya ile tukio tu, wanachuoni wakaziangalia zile saa dakika ambazo wamekadiria wale wanachuoni wa jiografia, au unaweza kusema hawa wataalamu wa kijiografia wamekadiria, wakaona ile tukio litatokea karibu na nini, saa 2 wakati wa Isha. Wakasema, wakalidiriki mapema walipoulizwa tu maulama. Maulama wako hai bwana, usione ati maulama hakuna tena maulama, hawa wako katika nchi maalum. Sawa, hutakuja ulizwa wewe Bakari, utaulizwa maulama. Maulama hapo hapo wakaulizwa, bwana, sasa itakuwaje? Naona mwezi utapatwa takriban saa 1:30 baadhi ya nchi, na baadhi ya nchi utapatwa kama saa 2. Wakatoa fatwa hapo hapo, wakasema kutokana na mwezi utapatwa karibu na swala ya Isha, basi usiswali kwanza. Lakini ilivyotakiwa tufanye nini? Baada ya kuona tufanye nini? Tuswali, ndio inavyotakiwa. Lakini kutokana na hivyo wakasema kwanza iswalini swala faradhi. Maulama juzi hiyo, sawa, ndo kazi yao, hawana shughuli nyingine isipokuwa ilmu. Wakasema swalini swala ya faradhi, kisha baada ya swala ya faradhi ndio fanya nini? Muswali nini? Swala hii ya kupata kwa jua na mwezi, kwa sababu huu mwezi unapatwa sehemu mbili. Kuna nini? Kuna ile kusufu juz'i, yani kupatwa kwa sehemu, na ukianza kuliwa unaliwa kidogo kidogo, haujamalizwa. Kwa hiyo bado na maana hata ukiswali swala faradhi tutapata wakati wa nini? Wa kuswali. Kisha kuna ile khusufu kulliyu, kupatwa wote ukaliwa, unakuwa mweusi. Sawa.
Kwa ina maana bado tuna wakati sisi wa kuswali, sawa, kama atakavyoelezea hapa. Sawa, ngoja tumalize kisha paadhiniwe. Lianna salata, kwa sababu hakika swala uliqat bi ru'yatin, imefungamanishwa swala hii kwa ajili ya kuonekana lile tukio la kuliwa mwezi au jua. Fa idha raaitumuha, pindi mtakapoona kupata kwa jua au mwezi, faqumu, simameni, fasallu, na muswali. Sawa. Wa ru'yatuhu, na ruya, yani kuonekana kwake huo mwezi au jua, mumakkinatun, ni wenye kuwezekana, fi kulli waqtin, katika kila wakati, minan nahar, katika mchana au usiku unaonekaniwa. Wa bihadha qala ash-Shafi'i, na kwa ajili hii amesema al-Imam Shafi'i, wa man ittaba'ahu, na wale wenye kumfuata yeye, kuwa litaswaliwa swala hii kuonekaniwa hili tukio tu. Wastathna al-Hanafiyatu, na wamevua wanachuoni wa Kihanafia, wamevua wakati gani? Auqati al-karahati, wakati wa kuchukizwa. Wakati wa kuchukizwa ufahamu, ule wakati wa karaha, mfano jua liko katikati ya dunia au kuchomoza kwa jua au kuzama kwa jua, sema wapo watu wasiswali, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema la, ataswaliwa. Thumma qala, kisha akasema warajjaha al-awwala, kisha ametilia nguvu kauli ya mwanzo. Kauli ipi? Kauli ya Mashafi na wengine, kwa itaswaliwa wakati wowote, kwa sababu ni swala ambayo dhatul asbab, ina sababu, na swala yenye sababu waiswali wakati wowote. Swala ambayo haina sababu ndio hufai kuswali. Mfano tahiyatul masjid ina sababu, sababu yake ni nini? Kuingia msikitini, unasema anachoona wakati wote waswali, na swala nyinginezo, kwa sababu sababu yake ni muqaddam. Anasema warajaha al-awwal, na wakati ya nguvu kauli ya mwanzo, bi anna al-maqsuda, kwa hakika maksudio, iqa'u hadhihi al-ibada, ni kutokea, iqa'u ni kutokea, hadhihi al-ibada, ibada hii, qabla al-injilai, kabla ya kufanya nini? Injila, yani kusafika lile jua au mwezi kuachiliwa, ikawa umedhihiri, hauliwi tena au haupatwi tena. Kwa ina maana tuswali kabla ile tukio halijafanya nini, halijaondoka, kwa sababu likiondoka tukio, mwezi ukiachiliwa au jua likiachiliwa, huruhusi tena kuswali. Kwa ina maana sisi tunakimbizana lile tukio kabla linjila, kabla ya nini, kudhihiri ule mwezi ukawa umeshaachiliwa. Waqad ittafaqu, na kwa hakika wameafikiana wanachuoni wote, ala annaha la tuqda, kwa hiyo swala hiyo kupatwa kwa jua na mwezi hailipwi. Ikishakupita hakuna qadha, ikishakupita ndo basi ishakupita. Ah, jana nasikia mwezi mpatwa hapo, ehe, waja hapa as-salatu jamia, as-salatu jamia. Ah, twakuchukua tutakutoa usilipe. Ikishapita ndo ishapita. Na wako baadhi ya watu waweza kupiga simu, alo, vipi, nasikia tena mwezi mpatwa. Kumbe kalala tokea saa 2, hata swala isha hajaswali. Ehe, umepatwa. Ah, basi ngoja hapa nswali haraka haraka. Ah, utaswali nini? Wewe swali hiyo isha ile ule kupita kwanza. Ikishapitwa wewe ndio ukishapitwa. La tuqda, hailipi swala hii baada al-injilai, ay baada adh-dhuhur, baada ya kushakudhihiri ule mwezi ushaachiwa. Sawa, imeleka kwa jambo liko hivyo. Kwa kumalizia, qultu, nikasema nani sasa? Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i, mtunzi wa hichi kitabu. Nikasema watusalla, na inaswaliwa swala hii, walau kanat fi awqati al-karaha, hata kama itakuwa nini katika nyakati za kuchukizwa kama hizo nilizozitaja, kama hizo nilizozitaja. Fa innaha, kwa sababu hakika swala hiyo, minas salawati, ni katika miongoni mwa swala dhawatil asbabi, zenye nini, zenye sababu, ndio maana zinaswaliwa wakati wowote. Minas salawati dhawati asbab, ni katika swala ambazo zenye sababu. Wallahu aalam, Allah ndio mwenye kujua zaidi. Kwa ina maana hata nikipatwa saa 6 kamili katikati ya ulimwengu twaswali, ndio msimamo wa Sheikh, na hiyo ndio kauli ya wanachuoni wengi, haina wakati maalum, kwa sababu ukisema tulisubiri pengine liachiliwe, likiachiliwa tushakosa hifadhi ya kufanya nini, ya kuswali. Kwa tunaswali wakati wote, na kuna baadhi ya wakati nyingine linapatwa wakati wa jioni tunaswali, likipatwa wakati wa saa 5 tunaswali, na wakati mwingine. Allahu aalam biahkamihi. Tutakuja kumalizia kesho inshallah, na itakuwa ndio mwisho wa risala al-khutbatu fi salati al-kusuf, yani khutba katika sala ya kupata kwa jua au mwezi, khutba yake. Allahu aalam biahkamihi wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.